Kwa makini nyinyi watoto na mtege masikio. Baba yenu amekufa, kwa hivyo mamlaka yote kuanzia sasa hivi yapo chini yangu. Mimi ndo napanga kila kitu kwenye hii nyumba. Nadhani tumeelewana. Wewe Sakina, ndio naongea kwa sababu yako, nisikilize kwa makini. Mama yako kafa, baba yako amekufa. Mimi sio mama yako mzazi, usinidekedekee. Mwanangu huyu hapa Zinduna nilomzaa kwa uchungu, huyu ndo namsikiliza. Kwanza toka kwenye sofa hapo akae mwanangu.
Mama, ni maneno gani unayoniambia hayo? Tumetoka kumzika baba, hata uchungu haujaisha. Mama, unaniambia maneno ya kuniumiza kiasi hiko.
We mtoto lana suma kaunikome, nakwambia. Nani mamako? Hivi nikwambie mara ngapi mimi sitaki uniite mama? Mwanangu huyu hapa Zinduna, kila siku nakwambia we mimi sio mama yako. Si nikwambie kwa lugha gani hadi uelewe? Au niongelee panapolia mbwi ndo utajua kama sipendi unavyoniitaita mama. Nisikilize nikwambie kitu Sakina. Kuanzia leo humu ndani we utakiona. Labda kama unataka usalama, uangalie namna upatoke kimya kimya kama anakimbizwa mwizi. Lakini ukijifanya unakaa hapa sijui nyumba babangu na nini, nitakuonyesha kazi. Mama, yani mimi ndo nilikuwa na hasira naye huyu mjinga. Baba alikuwa anamdekeza anampenda kweli. Mi ndo akili sina shuleni, lakini ndo huyu anamsomesha mashule hayo makubwa makubwa ya gharama, basi watu wananicheka. Naambiwa we box, dada yako mdogo wako ana akili anasomeshwa mashule ya university huko, mimi naonekana akili hamnazo kwa sababu yake yeye. Bora sasa baba kafa, tuone nani atakusomesha. Mjinga we, kichwa kama ugali. Nilikuwa nakutafutia sana timing, sasa nitakukomesha. Yaani mama huyu we hutomfurahisha, mimi ndo nitamfurahisha.
Zinduna dada yangu, kumbuka mimi na wewe tumezaliwa baba mmoja. Usinifanyie hivyo Zinduna, mimi ni ndugu yako.
Ndugu yako, makalio yako mawili yamefanana. Ndugu jungu la ukoko. Hakuna cha undugu, ndugu matenga nyanya. Mwanangu nakwambiaje? Hapa hakuna kujuana, ubaya ubwela.
God have mercy upon us.
Kuanzia leo wewe rwako na sisi rwetu. Ukijichanganya kwenye 18 zetu, unajua kinachotokea ni nini? Utamfuata baba yako alikoenda. Nakwambia mapema ukae ukilijua, la sivyo chukua ustaarabu mapema, ujue namna gani unalianzisha. Unapaaga hapa kwa utulivu, utuache tujiachie mimi na mwanangu.
Mazinduna vipi? Mbona kuna fujo hapa? Kuna tatizo gani? Mbona makelele mengi? Nani akukwaza kitumbua changu antilia mchanga? Kuna nini? Wataka kupiga kelele uiloeshe baadaye siwe safi kwa matumizi? Mambo gani? Ehe, kuna tatizo gani hapa nimeingia mwenyekiti?
Wewe naye Kitobo, mambo gani hayo mbele ya watoto?
Kwa mtoto hapa sijaona. Watu wote alternative hazina otoneta. Ila kimsingi useme kweli nimekosea, nimelimwaga kojo kwenye kona ya chumba. Bora ningelimwaga kwenye godoro. Nilikuwa napita njia nilikusikia mpenzi, nilikumisi. Sasa unajua tena mapenzi nayo yanadundia mtu moyo unadundia njia t-shirt kidogo, nimekuja kuupoza nikuone la azizi wangu tumbua langu.
Kude, nimekuita hapa kukupa maagizo maalum. Kampuni yetu imeishiwa bidhaa na wateja wetu kutoka nje ya nchi wanahitaji mali, hasa watu wetu wa India wanahitaji matiti ya wanawake, meno, masikio pamoja na viungo vyote muhimu. Kwa hivyo ni lazima sasa uhakikishe unatafuta kijiji kizuri, uende huko katafute mabinti utakaowaleta hapa ili tuuze viungo vyao taratibu. Lakini utakapofika kijijini, utaratibu wetu ni ule ule, lazima uwaambie unawatafutia kazi ya kwenda nje ya nchi, Uarabuni, Dubai. Wakifika hapa ndio tunabadilika. Nadhani umenielewa.
Haina shida mkuu wangu. Sasa mkuu wangu, nikutoe mashaka. Mimi nitaenda kijijini kutafuta wanawake wenye masaa 6. Unanielewa? Nitaleta mabinti hapa wanazi wa mchongoko ili tuuze matiti tupate hela nyingi sana. Na kama unavyonijua nitaenda kufanya kazi kwa muda mfupi sana, nikuhakikishie nikutoe mashaka bosi wangu.
Mkude, mimi sina shida na wewe na kuamini umeshafanya misheni nyingi sana. Sisi kama kampuni ya Marlboro tunakuamini na ndio maana tumekuita kukupa kazi hii.
Sasa kazi hii hakikisha unaifanya katika viwango vikubwa sana, viwango vilivyotukuka. Utuletee hao mabinti uliosema wanatembea na masaa saa 6, kisha tufanye biashara iwe nzuri na maisha badilike.
Bosi, kama unavyonikumbuka shughuli zangu, sinaga kazi mbovu, kwanza nalo mbaya sana. Kwa hiyo kwenye shughuli kama hizo hakuna shida.
God have mercy upon us.
Wewe unakumbuka nilikuwa naua malbino, naleta viungo hapa, tunaenda tunauza, tunapata hela nyingi sana. Sasa itakuwa wanawake wenye matiti, haina shida. Wewe panga mipango, niweke vitu na utaratibu wote, nijue naondoka lini, mambo ya nauli, nianze safari nikakamata wanawake wenye matiti. Ila kabla ya kuleta, kwani siruhusiwi kufanya mbinu zangu za mbwinuke za mipango yangu binafsi ya kujifurahisha mwili na kunyosha viungo.
God have mercy upon us.
Samahani, lakini nauliza hapo, umenielewa swali muhimu? Yaani kabla sijaleta hapa mjengoni, naruhusiwa?
Hii kazi iko very seriousness, very thank you. Kwa hiyo takiwi kuleta masahara hata kidogo. Mimi ninapoongea vitu vya maana lazima unisikilize na uelewe. Kazi inaenda kuchukua maisha ya watu hii. Unaongeaje vitu vya kipumbavu kama hivyo? Kwa hivyo mimi nachukua advance ya watu, lakini lazima uelewe mkataba wao wale mabwana ulivyo. Ikiwa kazi itaenda tofauti, wewe ndiye utachukuliwa viungo vyako kufidia.
God have mercy upon us.
How are you? Siitwi Hawa, naitwa Zinduna. Oh, okay. Your name is your Zinduna? Yes, it's your good name. Me, my name is Mkude Mkudele. I'm from company to nimetoka Maliboro Enterprises. Unanielewa hapo? Nimetokea kampo eh? Na mimi naongea Kiswahili vipi na mtu sijakaa sana Tanzania. Ngoja nirudi kwenye lugha yangu kidogo. Unajua hapo sijui nimetumia kinywaji gani kimenisaulisha lugha yetu ya nyumbani Kiingereza. Okay, naendelea, I'm continue. I'm coming to the children to sacrifice and to Bongo Star Search mabinti wa kuwapeleka Dubai. We kaka, mi hapo nilichelewa nimesikia Bongo Star Search. Hasa mbona mambo Bongo Star Search na huku yanakuja vipi? Mi mwenzako kuimba sijui. Halafu hiyo lugha unaongea pia sijui. Kama unataka tuongee Kiswahili huwezi tuongee Kindengereko. Mi yangu choni choni kama mbuli. Ah, kumbe wewe hujui Kiingereza. You don't know English very well. Ah, okay. Unajua mi natumia AI. Sasa ngoja kwanza nivute faili la kuongea Kiswahili. Hapa nyesi naongea Kiswahili vizuri. AI vipi? Mbona unakoroga mambo? Haya. Maana ya kubongo Star Search namaanisha natafuta mabinti wa kuwapeleka Dubai kufanya kazi kwa Arabu, mshahara milioni 5 kwa mwezi. Hela yote unachukua mwenyewe, kampuni unawasaidia 500,000 tu kwa ajili ya kufanya usafiri na kukuhudumia. Unanielewa? Bahati yako hii binti, usipoteze, nimekuona nafaa sana. We baba, unachosema kina ukweli? Yaani kazi naenda kulipwa milioni 5 kwa mwezi, alafu naenda Dubai napanda ndege. Yaani hayo ndo mambo nilikuwa nayataka. Nakwambia nilikuwa natafuta kazi hata kulipwa laki tu kwa mwezi na wakomesha watu wenye roho za visokorokwinyo. Sasa nimepata kazi kwa mwezi milioni 5, nakwambia watanitambua. Baba, mimi niko tayari. Niambie kinatakiwa nini na nini, barua ya mjumbe nini kinatakiwa. Niko tayari hata sasa hivi. Nikamwage tu mama yangu tuondoke, ajue kama naenda Dubai.
Kati.
Jamani, mbona kama uko mbali kihisia na kifikra? Unafikiria nini jamani? Umeongea habari nzuri, basi tufanye haraka haraka. Unawaza nini? Nani mimi? Mbona mimi siko mbali kihisia? Nako mbali vipi kihisia? Hapa hamna hata mtu yoyote. Wewe unaangalia jangwa pori liko peke yake, tuko watu wawili hapa, mwanamke na mwanaume. Naweza nikaamua maamuzi magumu, hakuna wa kunizuia. Au unaona nashindwa? Nikuuliza, nashindwa hapo kufanya ukatili? Mimi katili wewe, ila tu ndo hivyo, nimekuja kikazi kwa mambo mengine. Alafu kitu kingine nafikiria jinsi utavyokuwa umepanda ndege, mtoto mzuri kama wewe ukae siti ya dereva. Dereva akikaa huku unakaa kushoto, unaangalia mazingira, unaangalia mazingira na nchi jinsi ilivyo na wanyama, unanielewa vizuri kwenye ndege unavyoenda Dubai. Alafu sasa ukiwa kwenye ndege ukishikwa na haja ujikaze, Kwa sababu watu wa kwenye ndege washenzi sana, wakienda kukojoa ndo unaona mvua duniani. Alafu wakienda kwenye haja kubwa ndo inakujaga miradi. Unajua miradi inapopiga ile mvua ya mawe, wakienda haja kubwa watu wakiwa kwenye ndege. We makini.
Mimi si nililala ndani. Imekuwaje nipo huku polini? Mapoli afu kuna kiza. Au naota? Baba, ni wewe?
Ndiyo mwanangu Sakina, ni mimi baba yako. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa ujumbe muhimu sana. Unatakiwa kumlinda dada yako Zinduna kutoka sasa. Yeye ameingia kwenye mtego mbaya, na kwa kuwa nyinyi ni watoto wangu, nisingependa mfarekane kwa sababu ya mama yenu. Mama yenu ni mtu mbaya, ndiye aliyeniua. Mimi sikufa kwa amri ya Mungu. Kwa hiyo leo hii ninakupa uwezo Sakina, utaenda kumuokoa dada yako ili asiingie kwenye janga la kuuawa.
Baba, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi baba?
Usijali binti yangu, utanielewa. Dada yako amekutana na mtu aliyemuingiza kwenye mtego wa tamaa, naye atapokea habari za kwenda mjini kwa ajili ya kupelekwa nje ya nchi kutafuta kazi. Lakini watu hao sio wema, badala yake watamchukua na pasina kuzuia wanaweza kumuua kwa kumkata viungo vyake na kwenda kuviuza, kwani wao wanafanya biashara hiyo. Kwa hiyo mwanangu, ninakupa uwezo na nguvu ili uweze kwenda kumuokoa dada yako asije akafa, kwani ninahitaji kuwaona mkiwa hai wanangu.
Hizo ni habari za kutisha baba. Nitawezaje kumwokoa? Na mimi sina nguvu yoyote baba.
Usijali mwanangu Sakina, mimi nitakupa uwezo. Badala yake wageni hao watakapokuja kumchukua dada yako kwenda naye mjini, ni lazima uambatane naye, kwani najua Zinduna ni mjeuri na hawezi kusikiliza ushauri kwa kumzuia. Kwa hivyo utakapofika mjini, mimi nitatokea huko na kukupa mwongozo ni kitu gani ukifanye. Kwa umuhimu wa tukio hili, Zinduna atajionea mauti kwa macho yake, lakini tutamuokoa kutoka kwenye mauti, na hapo utakuwa ni mwanzo wa upendo wake kwako.
Baba, kwa mamlaka na uwezo uliokuwa nao, unashindaje kuzuia hatari hii isitokee baba?
Uko sahihi Sakina. Kwa mamlaka na nguvu zangu nina uwezo wa kuzuia jambo hili, lakini nilikuwa natafuta namna nzuri ya kumfundisha dada yako Zinduna juu ya upendo mnaotakiwa kuwa nao nyinyi kama ndugu. Kwa nafasi hii pekee ndipo Zinduna atajifunza umuhimu wako kwake.
Sisi ndo wale wale waliotukata, walisema tufiki mbali. Mama, yani nakwambia nina furaha hata sijui nianzie wapi. Kwanza nimekutana na mtu kaniambia anataka kunipeleka Dubai nikafanye kazi za ndani kwa matajiri Uarabuni. Kwa mwezi mmoja mama, mshahara milioni 5. Kwa hivyo kilio chetu mama kimeisha, umaskini ndio bye bye tena. Zinduna mwanangu, niambie koma, yani umepata kazi mwanangu nje ya nchi Uarabuni huko Dubai kwa Waarabu? Ama kweli Mungu amtupi mja wake. Yani nilikuwa nalala kila siku naomba, binti yangu amekaa nyumbani, wenzako na maendeleo anasoma, yeye mbona haeleweki? Lakini mwanangu, kumbe Mungu kakuona. Sasa hii ndo nafasi ya pekee, hatutakiwi kuipoteza.
Hii dada Zinduna, hongera kwa kupata kazi ya kwenda Dubai. Lakini na mimi ndo hivyo tena, shule siendi tena. Ungeweza kuniombea na mimi basi twende wote dada Zinduna ikiwezekana.
Mtoto wa kike, punguza shobo, utautaka utapewa. Unavyotaka kwenda na mimi uende na mimi wapi? Dili limenikuta mimi, bahati imenikuta mimi, unataka ukaniharibie. Kwanza mimi naenda na wewe ukanitia aibu. Mtu na mbichwa huo mbichwa kama TV ya chogo, TV ya zamani. Unataka niende na wewe wapi?
Ukanidhalilisha mimi mtoto wa mjini, naonekana nianze kutembea na wewe ukanitie kigundu. Tena unikome usinijue jue. Mimi sio dada yako, katafute mtu wa kumuita dada. Mtoto wa kike punguza shobo, utashikwa nyoro. Mwanangu leo kwa sababu umekuja na mzuka wa kuimba na mimi nimeanza na verse. Unaijua hiyo? Uache shobo muone. Eti na mimi nataka nende, uende wapi? Uende wapi mwanangu? Hey, sijui hata nigalegale, sijui hata nifanyeje Dubai hiyo. Kaka, mbona sasa sioni wenzangu? Siliambia nikija huku tutakutana na wenzangu. Kuna grupu la watu tutakutana wote kwa jumla tufanyiwe safari. Mbona najiona niko peke yangu? Nisikilize kwa makini. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi, unaelewa? Uache kupapatika, utulie, la sivyo tutakufyonza kinywa wa papa. Uko chini ya ulinzi, kaa bila kupiga makelele, kaa kwa kutulia.
Mkude, hatuna muda wa kupoteza. Huyu binti anafaa sana, matiti hayajalala, mchongoko kabisa, tutauza hela nyingi kwelikweli. Halafu wateja walisema wanataka na moyo. Kwa hivyo huyu binti tutamtoa matiti, tutamtoa moyo na tutamtoa vitu vingine ambavyo tutaviweka kama akiba. Kesho vikitakiwa na wateja tuviuze.
We baba, nyinyi mliniambia niwe kuja huku mnanipeleka Dubai nikafanya kazi za ndani. Hayo mambo ya matiti yamechongoka, sijui mnauza moyo. Mbona mimi sielewi jamani? Hakuna cha Dubai wala Mumbai. Sisi tunauza viungo vya binadamu, unanielewa? Kwa hiyo tumekuleta hapa ukae utulie, tumetumia gharama zetu kukusafirisha, tunaenda kukuza. Mjinga, ulikuwa unajua kuna hela za bure mjini? Pumbavu zako unaleta tamaa za kijinga jinga. Tunaenda kukuza matiti, alafu kabla ya kufanya biashara wewe, kwanza nishakupenda. Nitaomba kibali maalum cha kukutunza na kukuliwaza ili ukifa usiwe na msongo wa mawazo, ufe umenyumbulika, umelavidika kimalavidavi.
Kude, hebu acha mambo ya kipumbavu. Kila siku nakwambia wewe unatakiwa uwe seriousness na kazi. Kwa nini unakuwa mtu mjinga auko very thank you? Unaanza kuleta mambo ya kutaka kumfanyia mambo ya kijinga ubinti na kati sisi tuko serious na hela. Hapa tunawaza hela. Ila hata mimi kanchanganya na kishepo fulani hivi. Naweza nikapoa kabla hata hatujamtoa matiti na kumuua.
Maskini mimi, naenda kuchunwa ngozi na tolewa viungo. Ee Mungu nisaidie jamani, tamaa zimeniponza. Nilijua naenda Dubai, kumbe hakuna cha Dubai wala Mumbai. Unataka kuniuza matiti yangu hawa watu na moyo jamani, ndo nakufa mimi. Mungu nisaidie. Yaani hakuna cha Dubai, imegeuka turubai. Naenda kuwekewa turubai mimi kwa mama Zinduna jamani. Sakina, mdogo wangu ni wewe. We, umu umekujaje kujaje? Umeingia vipi mdogo wangu? Mbona sijaelewa, afu umetokea kama unayayuka kama msimu invisible.
Zinduna dada yangu, nimekuja hapa kukuokoa. Nilijua sana kama hii safari itakuwa na matatizo, na ndio maana nikataka tuje wote, wewe ulikataa.
Ah, mna mdogo wangu Sakina, sio kana kwamba nilikataa, ila mimi nilisema ngoja kwanza nje nisome ramani niangalie mazingira, alafu nirudi nyumbani nikamchukue mdogo wangu kipenzi ninayempenda kutoka rohoni, kutoka kwenye uvungu sakafuni. Mdogo wangu nakwambia, nilikuwa nakuja kuangalia mambo, nje nikuchukue. Kwanza mdogo wangu nakupenda wewe. Nakupenda hadi haja inanibana hapa ninavyokuambia.
Sasa nisikilize kwa makini, utafuata kile ninachokisema mimi ili tutoke hapa kwa haraka.
Sawa Sakina, mi hapa nakusikiliza wewe.
Hapa hata uniambie tunaenda kula kinyesi, tunaenda kula. Hakuna wa kuuliza swali wala kubisha. Nipe mwongozo kapteni wangu. Mama, kumbe wewe ni mtu mbaya sana. Sikutegemea haya yote niloyajua. Kumbe mama wewe ndo ulimuua hata baba yetu kwa ajili tu ya kutaka kufanya mambo yako ya kishenzi na huyu mwanaume wako mwenyekiti wa kijiji. Mama, nimekuchukia. Muda wote umenilea mimi kwa kunidekeza na kujifanya unamnyanyasa Sakina, lakini Sakina ndio msaada wangu. Na kingine, Sakina mimi ni ndugu yangu, siwezi kumchukia kama unavyotaka wewe. Na tumepanga mimi na mdogo wangu, kuanzia sasa hivi ondoka kwenye nyumba ya baba yetu. Wewe sio mtu mzuri, unaweza ukatutenganisha tusiwe na upendo kama watoto wa baba mmoja. Wewe Zinduna, wewe umekuwa tatu mzuka au umekuwa vipi? Mbona sikuelewi unaniongelea mimi mambo ya ushubwada? Mimi sikupendio vipi wewe mwanangu, mimi nakupangia mipango ni mpendo Sakina. Kwanza Dubai imekuwaje umerudi ghafla bin vu? Sikuelewi mwanangu, wewe ulikuwa unaenda Dubai? Mimi najua upo kwenye ndege sasa hivi mwanangu, unapita Malaysia huko Ethiopia, Mexico, Mexicani. Kumbe umerudi hapa, imekuwaje kwaje? Mama, hapa hakuna cha Mexico wala cha msisimko. Nachokwambia hakuna Dubai wala turubai. Nimerudi hapa, we mama mbaya, huna malezi mazuri. Kama umeachiwa watoto wawili na mume wako, hata kama Sakina sio mtoto wako wa kumzaa, ulitakiwa tuunganishe sisi tuwe na upendo. Sasa wewe ukifa, sisi atatuunganisha nani? Nimekuchukia mama, sikupendi. Wewe sio mama mwema. Sikutaki kuanzia leo. Ondoka nyumbani kwetu. Unang'ang'ania nini?